We are very privileged to work with the Tanzania Commercial Bank to bring to all Airtel Money users an innovative product that we have dubbed Airtel VICOBA. So what Airtel VICOBA is, it is a community savings product that will enable people to form groups with friends, family, relatives, loved ones, to create groups in which we can come together for a good social cause, come together for investment, personal development, and save in a manner that is digital. Now, why digital savings? Digital savings enable our money to be more secure. They are better record keeping. You can have visibility of all the savings. All the members can see the balance. And this product specifically on Airtel is different because you can also view your balances for free. All the members can view the group's balance, the individual balances for free. So we are very excited today because it is a step forward in us supporting our sixth government to build a digital economy, in us supporting our Airtel Money customers and Tanzania as a whole to be able to save and also borrow money from the VICOBAs in a convenient and digital manner. Traditionally, when people come together to save, it involves moving from one place to another, involves writing on papers that can get lost. It involves, if you borrow from your group, you have to move back with your money. So there's an issue around security of funds. But with a digital savings group, you don't have to move with money. We can still come together to meet, to discuss development issues. You can save from anywhere you are. You don't have to close your business or get out of your shamba to come and bring the money for savings. You can do it from anywhere conveniently. And also, there are proper records. Now, this we believe will go a step further in supporting people to come together and save for a good community cause. Now, the other key aspect that we would like to communicate in regards to group savings is with the Airtel VICOBA, what we have realized over time from listening to our customers is people want visibility of who manages our money. With the Airtel VICOBA, once a customer wants to get onto the product, you visit the Airtel menu, *150*60#. You go to financial services, which is number 5, and select VICOBA. Now, once you are there, you then have a choice to either create a KICOBA as the chairman of the KICOBA, you can join an existing VICOBA, and you can also create the leaders, who is the chairman, the treasurer, who are the approvers of the group, creating the transparency that we see that our customers like a lot. So I encourage all Airtel Money users to use this product, to create VICOBAs, get together with your loved ones, and let us all save, let us all borrow, let us all access capital through Airtel Money VICOBA to develop ourselves as individuals and to develop our country, Tanzania. So on this note, I would also greatly like to appreciate our partner, Tanzania Commercial Bank. We thank you very much for being so innovative and being so proactive. When we reached out to Tanzania Commercial Bank to partner in this format, they were very quick to support, and we believe because we share a vision to serving our customer. So
Ushirikiano wetu una maana gani na Airtel? Ni kwamba tumeingia ushirikiano huu ili kuweza sasa vile vikundi ambavyo vinatumia traditional way ya kuweka hela, wanaweka kwenye maboksi. Sasa hivi sasa wataanza kuziweka kidijitali pesa zao. Tunajua vikoba mara nyingi wanakutana kila wiki kwenye mikutano yao na wanakusanya hela cash. Sasa ule mfumo wa kawaida wa kukutana tumeweka sasa kuweza waweze kufanya kidijitali zaidi, kuweza kusave kwa kutumia simu zao za mkononi. Sasa ukiwa mteja wa Airtel, mnaunda kikundi chenu, mnaweza kusave popote mlipo. Kwa kawaida watu wanakutana kila wiki, lakini hii unaweza kusave popote pale. Kwa mfano mtu mmoja yuko Mtwara, mwingine yuko Mwanza, lakini ni wanachama wa kikundi. Still mnaweza mkaweka hela zenu na mkapata taarifa ya miamala yenu bila kupotea vyote. Kwa hiyo kuna usalama kwanza kwenye pesa za Za wateja wa Airtel na ule umbali wa kusafiri tena hii huduma imeupunguza. Kwa hiyo watu hata tena safiri kwenda mwendo mbali, wataweza popote walipo kuweza kuweka hela zao na kuweza kupata zile records kwa muda mwafaka kabisa bila kupoteza kumbukumbu zozote. Kwa hiyo mimi niwashukuru pia Airtel kuja na hii solution na TCB kuweza kuwasaidia wananchi kama walivyosema kwamba tuko hapa zaidi kupanua wigo mkubwa kuweza kuwafikia wananchi wengi zaidi na kuisaidia pia support serikali hii ya awamu ya sita kuweza kuwafikia wananchi wengi zaidi katika financial inclusion.
Benki inaungana na telecom company kwa ajili ya kutengeneza digital product ya kufanya saving ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba ile financial inclusion inaweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi walipo katika sehemu mbalimbali Tanzania. Kwa hiyo ni mfumo ambao utawasaidia wale watumiaji waweze kuenjoy services, na hii ndio njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata flexibility, wanaondoa ile concern ya security ambayo kama unavyojua physical wanapokutana na zile hela kwenye kuandika makaratasi, hela nyingine zinaibiwa, lakini kwa kutumia mfumo wa kidigitali hela yao iko salama, iko benki na wanaweza kuiaccess muda wote, wanaweza kupata ripoti ya kujua kwamba sasa hivi tuna kiasi gani, nani amekopa na nani amebaki nacho. Kwa hiyo ile transparency inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa hayo machache nilikuwa nasema kwamba tuna furaha na tutaendelea kukuza partnership ili tuweze kuboresha huduma zetu zaidi, na kama alivyosema mkurugenzi wa Airtel Money, ni njia mojawapo ya kusaidia serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mama Samia Suluhu katika kukuza uchumi wa Tanzania na kuhakikisha kwamba financial inclusion inawafikia Watanzania wengi. Basi kwa wale ambao wanatoa kama huduma za mikopo, kwa sababu saving unaingiza hela. Sasa wanapoamua kwamba kikundi kinaamua kwamba nani apewe mkopo, ni kwamba wamesha discuss na wamekubaliana kwamba fulani atapewa mkopo kiasi fulani. Kwa hiyo kuna ile dual approval process ambayo katika wale watu watatu, aidha mwenyekiti, katibu na mweka hazina, wanashiriki katika kuapprove ile process, nani apewe kiasi gani, na unapo approve ile amount inakuwa transparent, inaonekana kwa members wote. Kwa hiyo ule uonekano kwamba ni nani amepewa zaidi, hapana, unaonekana kwa sababu ni makubaliano ya kikundi, fulani anakopa, anapewa shilingi ngapi, zinaonekana ni digital. Kwa hiyo usalama wa fedha bado upo vizuri sana, sio kwamba ni mtu mmoja tu ataamua kufanya transaction wenzake wasione. Ndio maana nasema kuna ile transparent na ile approval, kuna dual process ya kuapprove. Hiyo namba moja. Ya pili, unapoongelea kwamba katika huduma ni watu wangapi, inachukua as many as they can. Wanaweza wakawa watano, wanaweza wakawa sita, wanaweza wakawa 100, 200, inategemea kikundi cha kifamilia. Kuna vikundi vile vya mashule tuliosoma zamani, unaweza kukuta mko labda mko 500, mko 600, wote mnaweza mkawepo. Kwa hiyo haina ule ukomo kwamba labda ikifika 1000 mtashindwa kuweza kuunda kikundi, hapana.